Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tarehe 8 Januari ndo ngoma ya Mbele kwa Mbele audio iliachiwa, ikiwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana sasa hivi kwenye kila platform, redio pamoja na sehemu tofauti tofauti, mitandao ya kijamii ndo usiseme, kutoka kwa Nay wa Mitego, ikiwa ni new joint kutoka kwa Nay wa Mitego Production, ikiwa kutoka kwenye Free Nation studio yake mwenyewe. Lakini tarehe 16 ya Januari ndio aliachia video ya ngoma hiyo hapo, ikiwa directed na Anskana. Na wakati naitazama hii video kipande cha YouTube nilikuwa nairudia rudia, kuna vitu vitano ambavyo nimeviona vitofauti kabisa kwenye hii video na vitu ambavyo vinaweza vikashangaza. Nikaona sio kesi kubwa kushare na wewe mwana SamMisago vitu vitano ambavyo vinapatikana kwenye video ya Mbele kwa Mbele ya Nay wa Mitego, ikiwa ni vitu ambavyo pengine kwa watu wengine havikutegemewa na vinaweza vikawa vikubwa. Kitu cha kwanza ambacho nimekitazama humu na kukiona kwa haraka sana ni kumuona T-Touch, moja kati ya maproducer ambao walikuwa Free Nation, ambao waliwahi kufanya kazi na Nay wa Mitego chini ya Free Nation. T-Touch na Nay wa Mitego walifanya kazi Free Nation, lakini baadaye waliachana kwa ugomvi kidogo na wakaanza kutupiana mpaka vijembe kwenye mitandao ya kijamii, hii ikiwa inaonyesha kuwa waliachana kufanya kazi kwa ubaya na sio kwa uzuri. Ikawa pia hadi Nay wa Mitego kwenye ngoma zake anasema kwamba hajachukia kuachana na producer wake. Ukimuuliza T-Touch anasema hapendi kabisa kuongelea masuala ya Nay wa Mitego bila kujua sababu pia ilikuwa ni nini kilichosababisha washikaji kuachana. Well, kitu ambacho kimenishangaza kwenye video hii hapa ni kwamba nimemwona T-Touch kwenye hii video, kitu ambacho pengine kwa watu wengine hakikutegemewa, na hii ni kwa sababu hatujawahi kujua kwamba hawa jamaa wamepatana au wamerudiana na ushikaji wao umeendelea na vitu kama hivyo. Nay wa Mitego nadhani ameamua kumchukua T-Touch, na hii ni kama kumaliza beef lao ambayo lilikuwepo before, ameamua kulikamilisha kabisa na kulimaliza ili washikaji waendelee kufanya good music, kitu ambacho ni kizuri sana. T-Touch humu ndani ameonekana kwenye verse ya pili ambako anamshikashika mtoto wa kike hivi. Ni verse chache, ni shot chache sana ambazo ameonekana, lakini kwenye hizo hizo shot ni rahisi sana kutambua kwamba huyu jamaa ni T-Touch na amepatikana kwenye hii video. Pengine kuna sababu nyingi zaidi zilizowafanya hao washikaji warudi kufanya kazi pamoja. Pengine labda kutakuwa kuna nyimbo ambayo Nay wa Mitego ataachia ambayo imekuwa produced na T-Touch, ikiwa pia baadhi ya mashabiki wanadai kuwa Nay wa Mitego alishuka sana baada ya kugombana na T-Touch. Hizi zilikuwa comments za mashabiki. Wapo mashabiki pia ambao walikuwa wanasema upepo wa T-Touch ulikuwa unaendana sana na Nay wa Mitego, kwa hiyo Nay wa Mitego alishine sana kipindi yuko na T-Touch, na walivyoachana kulikuwa kunaonekana kabisa kuna gap ya T-Touch, whereby T-Touch mwenyewe aliwahi kusema kuwa pengine gap hilo hapo linasababishwa na ile chemistry ambayo walikuwa wameiweka yeye pamoja na Nay wa Mitego kabla ya kuachana. Yani kipindi wanafanya kazi pamoja walikuwa wana chemistry kubwa sana ambayo ilikuwa wanafanya wao waonekane kuwa wanafanya kazi bora sana. By the way, pia ilikuwa ni moja kati ya chemistry nzuri sana ambayo pia ilikuwa inamweka on top sana Nay wa Mitego, kati yake yeye pamoja na producer wake T-Touch, ambayo ilikuwa inamfanya Nay wa Mitego kila siku anaachia hit after hit, hit after hit. Na T-Touch ndio kipindi ambacho alichukua ujiko mkubwa sana akiwa Free Nation. Nadhani pia hata alivyotoka na kwenda Touches Sound watu walimfuata kwa sababu ya kuwa na touches nzuri sana kutoka kwenye Free Nation, kitu ambacho kilimfanya wote wawili kushine sana. Hii inanikumbusha mtu kama Diamond Platnumz pamoja na Bob Junior ambao wote walikuwa wanatoka pamoja. Bob Junior alijulikana sana baada ya kuhit kwa Diamond. Pia Diamond alijulikana sana baada ya kutoka kwenye mikono ya Bob Junior. Tukaanza kuona Bob Junior anaingia kwenye muziki, lakini hii yote ilikuwa ni baada ya kuwa introduced na Diamond Platnumz kama producer. Lakini pia Diamond Platnumz tulimtambua kupitia mikono ya Bob Junior, whereby T-Touch pengine beef lao limekwisha kabisa, na ni moja kati ya kitu ambacho kimeonekana kwenye hii video. Lakini kitu cha pili ambacho nimekiobserve kwa haraka sana baada ya kuitazama hii video, pia nimemwona Roma Mkatoliki, moja kati ya wafanya hip hop wakubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Na sasa hivi ukiongelea miongoni mwa wasanii ambao wanafanya hip hop ambao wako on top sana, hawezi kumwacha Roma pamoja na Stamina ambao wanaunda kundi la Rostam, ikiwa pia ni miongoni mwa wasanii wa hip hop ambao wana rekodi ya kupata views wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ikiwa inashikiliwa pia na rekodi yao ya kuachia tu audio na kupata million views. Na hii hapa sidhani kama ilishawahi kutokea kwa wasanii wa hip hop kwamba audio tu imepata million views. Kwa hiyo Roma ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya poa sana kwa mwaka 2018 na anategemewa kufanya vitu vizuri zaidi kwa mwaka 2019. Roma na Nay wa Mitego hawajawahi kuonekana kuwa washikaji. Na ni wanaonekanaga ni watu wenye mbise tofauti tofauti, lakini kitu ambacho wanashare sana ni rekodi ya kufungiwa sana nyimbo zao, lakini pia kuitwa BASATA. Ikiwa nafahamika nyuma hapo, Nay wa Mitego pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamefululiza sana kuitwa BASATA, ngoma zao Kuonekana kuwa zina tashtiti sana, kufungiwa, kukamatwa na polisi, kutupiwa ndani mpaka rais anaingilia kati kwamba bwana mwacheni ngoma, mbona haina utata na vitu kama hivyo. Ambapo pia hii record anayo Roma. Roma pia ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanasumbuliwa sana na swala la kufungia ngoma zake. Basata wanafungia ngoma, mara Roma katekwa, mara hiki mara kile. Alionekana kuandamwa sana na vitu kama hivyo. So ni washikaji wanashare kama kahistoria hivi, lakini pamoja na kushare kahistoria hako hawajawahi kuonekana pamoja. Hii nadhani itakuwa ni video ya kwanza kabisa Roma pamoja na Nay wa Mitego wanaonekana kuwa pamoja. Sijui ni kwa nini Nay wa Mitego aliamua kumchukua pia Roma kushow up kwenye hii video. Sijajua ni kwa nini, lakini Roma ameshow up kwenye hii video. Na ukitazama ni verse ya pili pia ambayo Roma anaonekana anaingia ndani amevaa mavazi yake ambayo pengine haya mavazi yanashabiana sana na yale mavazi aliyoyavaa kwenye ile ngoma yake ya Zimbabwe ambayo alikuwa amevaa mavazi kama kanzu lakini ya kufunika mpaka kichwa hivi. Hiki ni kitu pia ambacho kimeshangaza watu wengi sana kumuona Roma kwenye hii video ya Nay wa Mitego. Kitu cha tatu ambacho kimevutia na kushangaza watu wengi sana ni location ya hii video. Location ya hii video ni location tatu tu by the way, na hii hapa inaendelea kuonyesha kwamba Watanzania tunaendelea kuwa wabunifu, lakini pia tunazizoea video. Hatu complicate sana kwenye mavazi kama ambavyo ilikuwa zamani. Tofauti na zamani ambapo msanii anaweza akaandaa location hata 10 hata 20 kwenye video yake. Sasa hivi wasanii wanaonekana kuweka location tofauti na wanavaa simple sana. Kwenye hii video utaona location ni kwamba kuna location ya kwanza ambayo inatawaliwa na verse moja tu ambayo ni verse 1. Location hii hapa ni ya nje hivi, kuna magari, kuna movement za watu, kuna matukio tofauti tofauti, kuna population ya watu ambayo inafanya video ionekane na utofauti ingawa location ni moja. Kuna washikaji wanacheza sana, kuna washikaji wanachanga karata na kuzicheza, kuna wengine wanachoma nyama, kuna wengine wanatafuna. Kwa hiyo kuna kahistoria fulani ambako unavutiwa kukatazama. Ukiacha hiyo pia ni location ambayo inaonekana tofauti kidogo. Kama iliwahi kutumika basi engo ambayo wameshutia na shots ambazo zimepigwa zinaifanya video ionekane kuwa ni location tofauti kabisa ambayo haijawahi kutumika. Lakini kuna location pia ya verse ya pili ambayo inaingia kwenye verse ya pili, ni location ile ni location ya beach. Ukiangalia hiyo utaona nyuma kuna bahari, lakini hapa pembeni hapa nyuma ya watu wameweka background fulani hivi ambayo inafanya ni ngumu sana kutambua kwamba ile ni beach, ni ngumu sana kutambua kwamba kule nyuma ni bahari, na hiyo ni creativity nzuri sana kutoka kwa Hanscana ambaye ameishoot hii video. Hapa hii location haijatumika sana, imetumika kwenye shot tofauti tofauti. Ukimwangalia huyu mdada ambaye anacheza hapa utagundua kwamba hata hizi background zimetofautishwa na background ambazo anaimbia Nay pamoja na washikaji ambao wana dance hapa. Ni bonge moja la video. Ukija kwenye location ya tatu ambayo ni ya ndani hivi, ni indoor location ambapo humu sasa ndo anapatikana mtu kama Roma anaonekana humu, Nay wa Mitego anaonekana anacheza kidogo, kuna watu wanacheza sana, movement za watu, yani ni kama club hivi, lakini pia ndo location ambayo anaonekana T-Touch, kitu ambacho pia kimeleta muonekano mpya sana kwenye hii video. Well, video hii hapa ni bonge moja la video na locations zimekaa poa sana. Kitu cha nne ambacho nimekiobserve ni tofauti kidogo ni costume, yani mavazi ambayo yameonekana kwenye hii video. Zamani tulikuwa tumezoea msanii anaweza kaenda na begi hata 6 na 7 10 kwenye location kwa ajili ya kutaka kubadilisha. Ilikuwa labda pengine ni complication sana, na pengine ilikuwa ndo mara ya kwanza kwanza tunaanza kufanya video mpya, tunaanza kufanya video kali, tunaanza kukutana na madirector wakubwa. Pengine sasa hivi wasanii wamebadilika na wameanza kuzizoea video, kwa hiyo wamezifanya ziwe simple but classic SBC. Na ukiangalia kwenye hii video Nay wa Mitego amevaa nguo pair tatu tu, yani amebadilisha nguo mara tatu tu. Ukiangalia kwenye verse 1 yote kuanzia inavyoanza mpaka inaisha, Nay wa Mitego amevaa nguo moja tu, hiyo nguo ambayo ni nyeusi juu mpaka chini, hiyo tu, alafu ameifungua hivi vifungo, kwa hiyo t-shirt nyeupe inaonekana. Ni nguo hiyo tu hapo ambayo imetawala kwenye verse 1, lakini anakuja kubadilisha nguo kwenye hii location ya beach kidogo, anavaa nguo tofauti kidogo, na anakuja kubadilisha pia kwenye location ya kule ndani ambayo ni kama club fulani hivi, anabadilisha nguo. Ni nguo tatu tu za tofauti tofauti. Shot zimepigwa clear sana, kuna shot zimepigwa wide, kuna shot zimepigwa close up, na shot ambazo zimepigwa close up na zile za wide na zile tofauti tofauti zote ziko clear, which inafanya video inakuwa HD na poa sana. Well, kitu cha tano ambacho nimekiobserve kwenye hii video, ukiangalia kwa haraka haraka kwa mara ya kwanza, utagundua ni video fulani ya kuchezeka sana. Nay wa Mitego wamewapa nafasi sana madensa humu ndani, wameitawala sana video. Video inaonekana watu wanacheza sana. Pengine hawa madensa wawili, huyu wa kike na wa kiume, ndo ni ma main dancers kwenye hii video kwa sababu wanaonekana zaidi kuliko madensa wengine. Lakini ni video ambayo inaonekana imetawaliwa sana na kuchezeka, Pengine ni kutokana na style ya ngoma ambayo ameimba Nay wa Mitego humu ndani. Ameimba kwa kuchezeka sana, ame relax sana, ameamua kuachia beat itawale sana, na hivyo inafanya ngoma kuonekana kuwa ni ngoma ya kuchezeka sana na video yake kuendana na vile ambavyo audio inaonekana. So Nay wa Mitego anaonekana humu ndani ameruhusu sana madensa kuitawala video. Pengine hii inaweza ikawa inampa nafasi Nay wa Mitego kuanza kuonekana stejini na madensa, kitu ambacho ni tofauti kwa sababu kwenye stage Nay wa Mitego ameonekana kuwa ni one man army, yani anafanya sana video, I mean, anafanya sana shows peke yake. Pengine inaweza kumpa nafasi ya kuanza kufanya shows na madensa kwa sababu hii ni video ni ya kuchezeka sana. Pengine anaweza akashindwa kuperform peke yake na kuwapa nafasi madensa, ikawa fursa kwa madensa, kwa washikaji ambao wana dance kuanza kudance na Nay wa Mitego. Ni vitu vitano ambavyo nimevizingatia kwa haraka sana baada ya kuitazama hii video, na mimi nikaona kama mwanangu na kama mwana SamMisago tuvishare na kuvitazama kwa ukubwa zaidi, kwa sababu Nay wa Mitego humu ndani amebadilika sana, so tukamua kuvishare. Make sure unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago kama bado, ili kuendelea kuzienjoy update zote kutoka kwa mastaa, lakini pia mchanganuo wa video tofauti tofauti ambazo zinadondoka kutoka kwa mastaa wetu wa Bongo, bila kusahau kutembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile ya Twitter ni SamMisago TV. Ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.